Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Tuliokuandalia hii leo kutoka Umoja wa Mataifa. Katika mada kwa kina hii leo tunaangazia siku ya kimataifa ya redio duniani.
Redio ina nafasi kubwa sana kwa sasa kwa sababu kwanza ni miongoni mwa chombo ambacho kinaibua kama kuna changamoto yoyote kwenye jamii ili iweze kufanyiwa kazi na wahusika.
Na katika mashinani hii leo tunasalia na maadhimisho ya siku ya redio duniani na tutasikia ujumbe wa msikilizaji wa redio kutoka nchini Kenya. Karibu. Ni Jumanne ya tarehe 13 mwezi Februari mwaka 2024, siku ya kimataifa ya redio duniani. Nami ni Lea Mushi na kukaribisha kupata tuliokuandalia, lakini kwanza fursa ni yake Flora Nducha ambaye anatuletea muktasari wa habari.
Asante Lea. Naanza na siku ya redio duniani, na kwa mujibu wa shirika la Umoja wa Mataifa la elimu, sayansi na utamaduni UNESCO, kwa karne moja chombo hicho kimekuwa kikihabarisha, kuburudisha na kuelimisha jamii kote duniani. Mwaka huu siku hii inaenzi utajiri uliopita wa redio, kuendelea kwa umuhimu wake na matarajio ya mustakabali wake, ingawa UNESCO inasema kinaendelea kukabiliwa na changamoto hasa kutoka kwenye majukwaa ya kidijitali na changamoto za kiuchumi. Mkurugenzi mkuu wa UNESCO Audrey Azoulay katika ujumbe wake amesema katika siku hii ya redio tunasherehekea sio tu historia ya redio, lakini pia jukumu lake muhimu katika jamii zetu sasa na miaka mingi ijayo. Gaza, kamishina mkuu wa shirika la Umoja wa Mataifa la msaada kwa wakimbizi wa Palestina UNRWA Philippe Lazzarini leo akizungumza na nchi wanachama amewaomba waliokata ufadhili wa shirika hilo kubadili maamuzi yao, hususan kwa mtazamo kwamba wafanyakazi waliodaiwa kushiriki uhalifu walifutwa kazi mara moja na uchunguzi unaendelea. Hata hivyo, amesema licha ya taharuki na ukosefu wa rasilimali, wafanyakazi wenzetu wa UNRWA huko Rafah wanaendelea kutoa msaada wa haraka wa kibinadamu kwa familia zilizotawanywa zinazoishi katika makazi yetu. Pia ameonya kwamba mashambulizi yanayoendelea Rafah yanamaanisha inazidi kuwa vigumu kuendesha shughuli zetu na kufikisha msaada kwa watu wa Gaza. Namalizia na Sudan ambako kaimu mwakilishi wa shirika la Umoja wa Mataifa la afya duniani WHO nchini humo Peter Graaff akizungumza mjini Cairo, Misri hii leo kuhusu hali ya Sudan amesema miezi 10 ya vita imetumbukiza mamilioni ya watu katika janga lisiloelezeka la kibinadamu, huku mapigano yanayoendelea kusambaa katika maeneo mapya yanasababisha kufurushwa zaidi kwa watu na wengine mara kadhaa. Amesema watu milioni 8 wametawanywa na kufanya mgogoro wa Sudani kuwa ni mmoja wa migogoro mikubwa zaidi ya watu kutawanywa duniani, wengi wakikosa huduma za msingi kama afya, chakula na elimu, na takriban watu milioni 25 wanahitaji msaada wa kibinadamu hivi sasa. Mwisho wa muhtasari wa habari. Kwako Lea.
Asante sana Flora Nducha kutuletea muktasari wa habari. Hapo baadaye ni mashinani na tutaelekea nchini Kenya. Salia papo hapo tafadhali.
Toka New York, sauti ya
2022年新冠疫情。
From the United Nations.
Alors que le réchauffement record met à
Month that they are out of options.
climatique, les
Must work together on ambitious climate.
من بين الدول التي شاركت في المنتدى السياسي
UNNews.
Ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka hapa Marekani kupitia chaneli yetu ya YouTube HabarizaUN na pia televisheni wa shirika. Unaweza kutembelea wavuti wetu ambao ni news.un.org/sw kwa taarifa na makala. Mimi ni Lea Mushi, tunasonga mbele na sasa ni wasaa wa mada kwa kina. Kama nilivyokudokeza hapo awali, leo ulimwengu unaadhimisha siku ya kimataifa ya redio duniani, dhima ya mwaka huu ikiwa karne katika kuhabarisha, kuburudisha na kuelimisha. Mwaka 2011 nchi wanachama wa shirika la Umoja wa Mataifa la Elimu, Sayansi na Utamaduni UNESCO walipendekeza uwepo wa maadhimisho haya, na mwaka mmoja baadaye Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa likapitisha na kuidhinisha.
Kupitia mada kwa kina yetu hii leo inayosimuliwa kwako na Evarist Mapesa, utasikia baadhi ya wananchi wa Afrika Mashariki wanavyoeleza umuhimu wa chombo hiki kinachoendelea kuhudumia ulimwengu kwa zaidi ya miaka 100 sasa. Kwako Evarist.
Hapa ni mkoani Geita, kaskazini magharibi mwa Tanzania. Utaniwia radhi kwa mwanga hafifu, kwani nimelazimika kukutana na mzee Sudi Shaban Maganga muda huu wa usiku, na hapa pana changamoto ya umeme. Kwa mzee Maganga ambaye hivi sasa ana umri wa miaka 65, yeye na redio ni chanda na pete.
Mimi ni miongoni mwa watu ambao nilikuwa napenda sana kusikiza redio. Redio imenipa elimu kubwa sana, ufahamu mkubwa sana nilikuwa nikiupata kutokana na kusikiliza redio.
Elimu gani na ufahamu gani ambao uliupata kutokana na redio?
Redio ilikuwa inatuelimisha tu mambo mengi kuhusiana na labda uchumi wa nchi yetu, labda mambo mazuri ambayo yanaweza kufanyika ili kujenga uchumi wa nchi yetu, na pia ilikuwa ina makatazo kwamba labda mtu usiwe mvivu kwenye kazi. Vitu vyote hivyo kwa ujumla vilikuwa vinatumika na redio katika kuhamasisha watu wafanye kazi.
Ya kimataifa ya redio inatoa fursa kutambua mchango wa redio kama chombo cha kuaminika na chenye gharama nafuu zaidi duniani, ambacho hutumika kuhabarisha, kuelimisha na kuburudisha jamii. Nikiwa hapa mkoani Geita, Tanzania, nikapata fursa pia kukutana na Edgar Rwenduru. Ni mtangazaji wa Storm FM ya hapa hapa mkoani Geita na moja ya vituo pendwa vya redio nchini hapa.
Redio ina nafasi kubwa sana kwa sasa kwa sababu kwanza ni miongoni mwa chombo ambacho kinaibua kama kuna changamoto yoyote kwenye jamii ili iweze kufanyiwa kazi na wahusika. Tumeona kuna matukio mengi ambayo yanafanyika pengine ya ukatili kutoka huko chini, yakishatangazwa kwenye redio, unaona wale viongozi wanakwenda kuchukua maamuzi ambayo yanakwenda kuwasaidia wale wahanga. Kwa hiyo bado naiona redio ina nafasi kubwa sana kwenye jamii yetu.
Licha ya teknolojia ya dijitali kuonekana kuwa tishio dhidi ya redio na hofu kwamba vijana wanaweza kuhamia kwenye vyanzo vingine vya habari mitandaoni, lakini Calvin Keitan, kijana mwanzilishi na mfanyakazi wa kituo cha redio Domas iliyoko katika eneo la Ngong, kaunti ya Kajiado nchini Kenya, anaamini katika sababu zilizowafanya kuanzisha kituo hicho.
Redio hii ilipoanza tulikuwa na hiari ya kuhakikisha kwamba tunajulisha wasikilizaji ama wenyeji wa eneo hili la Ngong kuhusu yale ambayo yanatokea ama yanayotendeka katika maeneo yao. Maana tuliona kwamba katika eneo hili wengi hawakuwa wanapata habari tendeti jinsi ambavyo inavyotokea katika jamii. Tulianzisha Radio Domas ili kuhakikisha kwamba tunaangazia maslahi ambayo wananchi wa eneo hili la Ngong na viunga vyake hawapati katika vituo vile vikubwa nchini Kenya. Basi kuhakikisha kwamba tunapea habari mahali waliko na kuhakikisha kwamba tunaangazia pakubwa yale habari ambazo yanatokea katika jamii na wanahitaji angalau usaidizi kutoka katika redio za kijamii. Katika redio tunahakikisha kwamba tunaelimisha wale ambao ni wasikilizaji wetu kutumia miziki, kutumia michezo, utamaduni, hata habari za kimataifa, na vile vile kuna habari zinginezo ambazo tunaipa kipaumbele na huwa tunaangazia kama makala maalum ambazo sana sana ukiangalia eneo hili la Kajiado huwa kuna swala la ukeketaji, swala ambapo wasichana wetu wanaolewa wakiwa wachanga pale. Basi ni masuala ambayo tumekuwa tukiangazia na tumeweza kuona kwamba kumekuwa na mabadiliko.
Na je, redio ambayo ni mwelimishaji mkubwa inachangia vipi kuleta amani katika jamii? Rosie Haji ni mwanahabari na mtangazaji nguli aliyehudumu katika tasnia hii kwa miaka mingi nchini Tanzania.
Kitu ambacho naweza nikazungumzia kwamba redio ni mchango wake katika jamii, na redio kuzungumza na mtu mmoja mmoja au na taasisi au na taifa zima. Sasa ukiangalia huo mchango wa redio ushiriki, ukiangalia mchango wa redio kwa kuwasiliana, ni hatua moja ambayo inasaidia sana katika kuhakikisha Kunakuwa na amani, tunajenga utengamano na umoja. Sasa ni kwa namna gani redio inaendeleza amani, utengamano na amani na utulivu? Ni kwamba redio yoyote ambayo inajikita katika maadili, redio yoyote ambayo inajikita kitaaluma kwa kutayarisha vipindi vyenye kufuatia maadili, vinavyotayarisha vipindi vinavyohamasisha umoja, kwa kutayarisha vipindi vinavyoonyesha jinsi gani watu wanaweza wakajadiliana kwa lengo la kuleta ufumbuzi wa migogoro fulani. Hiyo ni redio ambayo tunasema inatoa mchango mkubwa katika kuhakikisha inakuza amani, utulivu na utengamano.
Kwa miongo miwili sasa, redio imekuwa ikikutana na misukosuko mikali kutoka kwenye majukwaa ya habari mitandaoni kama vile Facebook, X na Instagram, ambapo watu hupata habari kwa uharaka zaidi ukilinganisha na miongo minne iliyopita ambapo msikilizaji alilazimika kusubiria muda fulani ili kusikia nini kinaendelea duniani. Lakini kwa sasa mambo yamebadilika. Swali linasalia kuwa je, redio baada ya kutuhudumia kwa zaidi ya karne moja sasa itaendelea kuwa chombo cha kuaminika kwa zaidi ya muongo mmoja au karne mbili zijazo? Evarist Mapesa, UNNews.
Asante sana Evarist Mapesa na heri ya siku ya redio kwetu sote. Na sasa ni mashinani na tunakutana na mkazi wa Karen jijini Nairobi nchini Kenya ambaye anasema kupitia matangazo na vipindi vya redio hutaachwa nyuma wakati fursa za kibiashara au nafasi za ajira zitakavyotokea.
Kwa majina ni Valentine Mbithe kutoka Karen Village. Napenda kusikiza redio yeyote ile, ndio niwe ninafahamu vile kunaendelea, taarifa ya vitu yenye najua na yenye sijui ndio nipokee hapo, na niwe updated na vile Kenya yetu inaendelea. Nataka kuhimiza ni vizuri kila mtu asikize redio, ndio inaweza kuwa kuna jambo inaweza kuwa imefanyika na uko maybe kuna kitu ulikuwa unafikiria unaweza fanya uipatie hapo, ama kunaweza kuwa na umuhimu ya kitu yenye juu upatie hapo ujulie kitu kama hiyo, ama inaweza kuwa ina advertisiwa kitu ama kazi yenye ulikuwa unataka na uipate hapo.
Shukran sana Valentine Mulire kwa ujumbe wako. Hakika huduma za redio zinawaletea manufaa kwa kila wanaosikiliza ulimwenguni kote. Basi nami kufikia hapa sina la ziada, tukutane tena kesho kutwa siku ya Alhamisi kwa mada nyingine. Lakini kwa sasa kumbuka kupakua app yetu ambayo ni HabarizaUN. Unaweza ukaipakua Play Store au App Store, na unaweza kutazama habari na video nyingine kupitia channel yetu ya YouTube, jina lake ni HabarizaUN, na uko mitandaoni rambaza jina hilo hilo HabarizaUN. Mimi ni Lea Mushi, na kwa niaba ya wote walioshiriki kukuletea jarida hili na kutakia amani na kwa heri kutoka NewYork, Marekani.